Global Exclusive.
Lakini sasa nikashangaa siku moja kabla ya kuhojiwa, naona kwenye magazeti ya Champion, gazeti la Mwanaspoti kwamba dalali achinjwa, dalali akatwa kichwa. Tutahakikisha Platinum kwanza atoke. Unaona bwana, tunamfunga, lazima tumfunge. Hakuna jinsi. Lazima tupate goli 2-0 ndio yule anaondoka. Sababu kule tulifungwa sisi. Kwa hiyo hapa tunahitaji umoja sana na mshikamano sana. Na mimi naamini na naona kwenye mitandao vijana wako sawa sawa kwa maana wanachama. Unaona? Na sasa hivi hata viongozi wangeita hata mkutano wa matawi pale klabu, lakini naona kimya. Wangeita mkutano wa matawi, tunafanyaje kumuondoa Platinum?
Global Exclusive.
Na mtazamaji wa Global TV Online, mimi ni Mohamed Hussein. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba chaguzi ndani ya klabu ya Simba ndo unaanza, mchakato umeanza kwa ajili ya kumpata mwenyekiti kuziba nafasi ya aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Swebi Mkwabi ambaye alijihudhuru katika nafasi hiyo, na tukashuhudia Mwina Saif Kaduguda yeye akichukua nafasi hiyo kwa muda sasa. Simba hivi karibuni wakawa wametoa ripoti yao kuhusiana na mchakato wa uchaguzi huo ambao unajaza nafasi ambayo iliachwa wazi, na mchakato umeshaanza. Na sasa siku mbili nyuma tumeshuhudia majina yameshatangazwa ya wale wote ambao wamepita. Takriban majina matano yametangazwa, lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaiwania nafasi hiyo ambayo ni kubwa kulikweli katika klabu ya Simba ni aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo mzee Hassan Dalali ambaye ana ushawishi mkubwa, amefanya vizuri akiwa na Simba mwaka 2010 wakati ule alifanikiwa kushinda taji la ligi kuu soka Tanzania bara na klabu hiyo ya Simba wakiwa hawajapoteza hata mchezo mmoja, na yeye tunafahamu anapendwa sana na kubalika sana. Kwa hiyo jina lake halijatokea katika yale majina matano, kwa maana hiyo amekatwa na hafahamu kwa nini amekatwa katika mchakato huo, na ana vigezo vyote ambavyo vinatajwa kutokana na kanuni za uchaguzi ambazo zilizoko TFF. Kwa hiyo sisi tumetoka Sinza Mori, tumegonga hodi mpaka hapa katika ofisi yake tawi la Simba Mpira Pesa. Kama unavyoliona kwa muonekano wake kabisa, sisi tukafika hapa tukasema hapana, mzee wetu lazima tuzungumze, utueleze una mambo gani ya moyoni kuhusiana na hichi kilichofanyika. Na bahati nzuri tumemkuta yuko mzima wa afya, ana nguvu, ana kila kitu, amejipanga na amewasilisha ushahidi wake wote kuhusiana na mchakato mzima na kanuni ambazo zinavyomlinda yeye kama mwanachama, na ana haki ya kugombea nafasi hiyo. Kama unavyoona tumefika, kwa hiyo kaa nasi uone kile ambacho amekizungumza mzee Dalali. Mzee Dalali, wanachama wa Simba na mtazamaji wa Global TV angependa kufahamu kwa nini uliamua kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti kwenye klabu ya Simba.
Mimi bwana, baada ya wanachama kumsikia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Simba Boniface Liamwiki kutangaza kwamba kutakuwa na uchaguzi mdogo, lakini watatumia kanuni za TFF kwa sababu Simba haina kanuni za uchaguzi. Siku ya pili wamekuja watu karibu na Costa 4 kama sikosei, labda anaweza kufika 180 au 185. Wakija wakiniomba nikachukue fomu. Nikamwambia mimi nitachukuaje fomu kwa mimi sina degree? Wakasema hapana, tumemsikia mwenyekiti kama watatumia kanuni za TFF. Kanuni za TFF zinaruhusu mtu wa form 4 kugombea. Nikawaambia kanileteeni nisome. Walichofanya wao wakaenda huko wakachukua kanuni ya TFF pamoja na katiba ya Simba wakaniletea nyumbani kweli. Nikasoma nikaona kweli katika kanuni ya TFF ibara ya 9 ukurasa wa 11 kifungu cha 2 kinasema mgombea wa nafasi yoyote elimu ya chini ni elimu ya form 4 na awe na cheti kinachotambulika na baraza la mitihani, kitu kama hivyo. Unaona bwana? Lakini pia kifungu namba 5 kinasema umri kuanzia miaka 25 na kuendelea, hakuna kikomo. Kasema basi hii kanuni ya TFF kama wanaitumia wao, basi mimi ninayo haki ya kugombea, nitagombea. Nikachukua katiba ya Simba na mwaka 2018 nikasoma, nikaona kwenye ibara ya kwanza kifungu cha 6 inasema kwamba Simba itatii maagizo, itaheshimu maagizo na kutii maagizo, katiba, kanuni za TFF, CECAFA, CAF na FIFA kwa wanachama wake. Nikajaribu kuendelea tena mbele katika ukurasa wa 26 ibara ya 37 kifungu cha 3 kinasema endapo kamati ya uchaguzi ya Simba haitakuwa na kanuni ya kuendesha uchaguzi wake itatumia kanuni za TFF. Nikasema hapa bwana, mimi naweza nikagombea kwa sababu Simba tunatakiwa tuheshimu maagizo na kanuni za TFF. Na kanuni ndio hii ya uchaguzi. Na Simba wameshasema wao kanuni ya uchaguzi hawana, watatumia kanuni ya TFF. Basi mimi nitagombea. Wale wanachama wakatoa milioni 1. Mzee hizi kachukue fomu, zingine utajua mwenyewe la kufanya. Kwa mimi nikachukua 300,000, nikaenda klabu nikalipa, nikachukua fomu yangu, nikajaza, nikarudisha. Nadhani kwa mtu wa kwanza kurudisha. Lakini sasa nikashangaa siku moja kabla ya kuhojiwa, naona kwenye magazeti ya Champion, gazeti la Mwanaspoti, kwamba dalali achinjwa, dalali akatwa kichwa, dalali atolewa kwenye uchaguzi, ainguliwa, hana sifa. Kwa hiyo mimi nilipoingia katika kamati siku ya pili yake, nikamuuliza mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Boniface Lyamika, na nilikuwa na ushahidi wangu na magazeti yangu. Mwenyekiti, mbona mmenikata jana kabla ya kunioji? Hamuoni kama mtendei haki? Una ushahidi gani? Mimi nikatoa magazeti yangu yale, kama huu hapa, na umekunukuu wewe. Unaona? Lakini hapo tuyaache. Unaona? Mimi nagombea kwa sababu kanuni zinaniruhusu. Tukaanza pale vifungu na vifungu. Masaa mawili, toka nje rudi, toka nje rudi, toka nje rudi. Kama vile labda mimi jambazi au mimi kitu gani. Lakini nani wangu ule sijui niseme Kiswahili safi hivi. Kwamba mtazamo wangu mimi au imani yangu au kuamini kwangu kwamba kanuni ya uchaguzi ndio inanifanya mimi niweze kugombea. Na kama wamenikata basi nitakata rufaa. Sasa tumehojiwa tarehe 27, tarehe 28 wamehojiwa watu watatu wa mwisho. Siku ile ile nimepigwa simu saa 3 usiku na mjumbe wa kamati ya uchaguzi. Mgombea, jina lako limekatwa, vitu vyote wewe uko sawa sawa, sifa unazo, CV zako nzuri sana, kiongozi mzuri, una uwezo mkubwa sana kuongoza Simba. Lakini hapa tu elimu na umri. Sasa tumekata kwa hapa tu. Sasa basi sawa, mimi naomba barua yangu ili niweze kukata rufaa, sijakubaliana na jambo. Sasa toka tarehe 28 hakuna barua, 29, 30 mpaka 31 nikaona mimi hapa kuna kamchezo hapa. Kwa mimi asubuhi nikamkia benki kwenda kulipa rufaa yangu ya TFF. Kwa sababu jamaa walipa milioni 1 wale. Kwa hiyo 700,000 zilibakia, 500,000 nikachukua, nikaenda nikalipa benki. Kwanza nikaenda kwa wakili wangu, tukaandika pale, akaangalia maneno yangu yote, akasema basi hapa ni uko vizuri tu. Kwa hiyo nikakata nikapeleka TFF. Asubuhi saa 4 ishafika pa TFF. Nikawakabidhi. Wakaniambia basi jitahidi upate barua. Kwa sababu tukisikiza rufaa na barua iwepo ambayo iliyokukata. Kama kina walinipigia simu sababu wewe tafuta barua. Basi hiyo barua mimi kuipata hiyo. Nimepata barua saa 9:15, napigiwa simu na Matari, mfanyakazi pale ofisini ambaye alikuwa anatoa zile fomu. Bwana njoo, barua yako iko tayari. Mimi nikachukua bodaboda mpaka club. Kutoka club nikachukua bodaboda tena mpaka TFF. Kuwahi ule muda. Kwa sababu na wao walikuwa na buy time. Kwa makusudi nifanye hicho kitu. Unaona bwana? Basi nikaipeleka pale barua TFF, kopi yangu akaipiga muhuri kama ameipokea ili wakapatanisha na kwenye rufaa. Lakini ile barua nilipoisoma inasema utapewa siku 3 au unapewa siku 3 za kukata rufaa baada ya kupata barua. Barua nimepata Alhamisi saa 9:15. Siku 3 ni kuanzia Ijumaa hakuna kazi. Jumamosi hakuna kazi, Jumapili hakuna kazi. Rufaa nikakataje? Kama hawa walikuwa na kama sijui chuki au kitu gani. Na kama walikuwa hawanitaki manake. Wangenipa ile haki toka tarehe 28, 29 au 30 huko. Wangetoa barua zetu, mwenye kukata rufaa angekata rufaa. Lakini unampa mtu barua leo jioni, unamwambia kuanzia kesho na kesho kutwa mtondogoo hapa tulikuwa rufaa, wakati siku zote zile hakuna kazi, TFF ofisi imefungwa, nitakataje rufaa?
Hapo hapo mzee, kwenye kukata rufaa, kabla hujafika mbali, umezungumzia vizuri sana lakini labda mtazamaji wetu na mwanachama wa Simba angependa kufahamu, mara mwisho Simba alifanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti, sawa, na sasa hivi mnafanya uchaguzi mdogo kujaza ile nafasi ambayo iliachwa wazi ambako Swedi Mkwabi alikamata nafasi ile. Sasa uchaguzi ule nafikiri mwenyewe ulikuwa miongoni mwa wanachama ambao walipiga kura. Sasa utukumbushe kidogo, katika uchaguzi ule kanuni zipi zilitumika katika kuendesha uchaguzi ule kama unakumbuka, ili tuhusanishe na hichi kilichopo sasa hivi.
Ndio hapo utakapoona madhaifu. Haya ni madhaifu makubwa sana. Mimi wakati huo darasa la 7, si ndio? Nilikuwa na kanuni za uchaguzi. Tumetengeneza katiba, tufanya marekebisho ya katiba ya kuweka form 4. Wakati ule nikatengeneza kanuni. Mwenyekiti wangu wa kamati ya uchaguzi alikuwa huyu, sasa hivi ndio waziri wa maliasili, Ndumbaro, Damas Ndumbaro, ndio alikuwa ndo mwenyekiti. Yeye ni mwanasheria, akatengeneza kanuni ambazo zimetumika mpaka kumweka Aden Rage, mpaka kumweka nani huyu Evans Aveva, ndio. Sasa hii katiba mpya Kwa nini wao hawakutengeneza kanuni kabla ya uchaguzi? Kwa maana nyingine unaweza kusema uchaguzi ulikuwa batili.
Kwa maana hiyo uchaguzi ambao ulitumika kumweka Swabi madarakani Nkwabi ulitumia katiba sio kanuni.
Hakutumia kanuni, kitu ambacho sio sawa sawa. Ule ni uchaguzi. Uchaguzi hautumii katiba. Uchaguzi unatumia kanuni. Sasa unasema kusema katiba, basi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kujua kusoma na kuandika. Na hata hiyo katiba ya TFF haizungumzii hii. Unaona, ni ile ile tunazungumzia elimu ya form 4 na kuendelea kwa wanachama wake huku.
Okay.
Sababu ni klabu ya Simba peke yake katika nchi hii ndio inatumia degree.
Okay, nikumbushe tu mtazamaji wa Global TV Online, mwaka 2018 Simba ndo alibadilisha ile katiba ya uchaguzi. Maana before alikuwa anatumia ile katiba mwaka 2013 14 kama sijakosea, na Mzee Dalali ametuonyesha, na kwa bahati nzuri mimi nimeiona, ambayo ilikuwa inazungumzia vigezo ambavyo mgombea ambaye anatakiwa awe navyo elimu ya form 4, lakini ile katiba mwaka 2018 ambayo ilipelekea kuja kumchagua mwenyekiti ambaye alijiuzuru mwenyewe Swabi, ilikuwa inazungumzia kiwango cha elimu kuanzia kiwe degree. Sasa ukiangalia hapa na ushahidi aliotuonyesha Mzee Dalali inaonyesha kwamba kidogo kuna kutokuwa na maelewano mazuri baadhi ya hivi vitu. Sasa Mzee Dalali atatuambia kwa undani kuhusiana na kanuni ambazo ziko TFF na za Simba, kwa vipi zinashabiana. Hapa sasa nitoka tutilie mkazo kwenye hapa.
Kwanza kwa niseme na wenzangu wanachama wa Simba, miaka miwili tumefanya uchaguzi 2018 mwezi wa 11, miaka miwili wasomi hawa hawakutengeneza kanuni. Kwa nini? Na unajua chaguzi zinaendelea, hawakutengeneza kanuni kwa miaka miwili. Hata hiyo kujiuzuru kwa Mkwabi, unaona, kulitakiwa kufanyika uchaguzi haraka, lakini mwaka mmoja na nusu sasa tunafanya uchaguzi kwa sababu gani?
Si wanachama walikaa kwenye mkutano mkuu wakapitisha kwamba Mzee Kaduguda akae kwa
Unaona? Katiba inasemaje? Mkutano mkuu ujao utajaza nafasi ya mwenyekiti, ndio katiba inavyosema. Je, viongozi walioandikia barua kamati ya uchaguzi kwamba nataka tufanye tujaze nafasi? Si umeelewa? Mtu akijiuzulu, uchaguzi mkutano mkuu unaofuata unajaza nafasi ya mwenyekiti. Unajaza vipi? Sio kwa kuchaguliwa.
sio kwa kumchagua mtu kwa muda kama walivyofanya Simba.
Walifa. Hakuna, hamna kama mwenyekiti wa muda mule kwenye katiba. Isipokuwa tutake mambo tena kama hayana maana. Si mradi walisema tushapita na mimi nilikuwepo siku hiyo akapitishwa, basi watu tuendelee, hakuna tatizo lolote. Basi wangemwacha amalize basi. Kwa nini usingemwacha amalize Kaduguda? Kuna nini mpaka wanasema tufanye uchaguzi mwingine? Wangemwacha amalize basi. Unaona? Na mimi nakwambia kama kwa mfano Simba ingekuwa na kanuni zake za uchaguzi sasa. Unaona? Mimi singegombea. Kwa sababu wale wanachama ningewaambia nipeni kanuni ya uchaguzi wa Simba inasemaje? Labda ingestand baba kwenye degree mimi ningegombea vipi sasa?
Shida ni kanuni.
Kanuni ya TFF na uchaguzi unatumia kanuni. Uchaguzi hautumii katiba.
Na kutokana na maelezo ya TFF, kanuni ya TFF ndio inatumika ambayo inamtambua mtu kuanzia
Kwa sababu kanuni ndio inasema kura zitakuwa za siri. Unaona? Wagombea sio watahojiwa, fomu kuchukua siku gani, kutakuwa na ukumbi ndani ya kanuni hiyo. Kampeni zitaanza tarehe ngapi? Sio ndani ya katiba. Shilingi kuchukua fomu 300,000, sio kwenye katiba, hakuna hivyo vitu, viko kwenye kanuni. Ndio vinaendesha uchaguzi huo. Hata siku ya uchaguzi tutapofanya hapa siku hiyo, pale mbele itakuwa kanuni ya uchaguzi ya TFF ndio itakayotumika. Hata kwenye kunioji. Wamenioji mimi na kanuni iko pale kama hii yangu. Kama ninyi mnayo mimi ninayo. Twende kwenye kanuni. Katiba ina mambo mengi sana. Ukitaka kuuza mali za Simba kwenye katiba huko. Ushaelewa? Sijui wadhamini kwenye katiba, madeni kwenye katiba, hayamo kwenye kanuni hayo. Ushaelewa? Katiba nyingine na kanuni nyingine. Hata chaguzi za serikali. Kwa mfano chagua rais wa nchi, ndio? Tunatumia kanuni. Msajili sio anaitwaje, sio mwenyekiti wa
msajili wa vyama vya siasa, tume ya uchaguzi.
tume ya uchaguzi inatumia kanuni. Kama kampeni miezi miwili, kuchukua fomu siku fulani, kurudisha siku fulani, pingamizi siku fulani. Kanuni
Kwa hiyo katiba ya Simba mwaka 2018 inakinzana na kanuni za TFF.
ndio inakizana kitu ambacho sawa. Sisi tunaambiwa kwamba na hii katiba sasa nimesoma pale kwamba tutafuata maagizo, tutatii na kufuata maagizo ya TFF, katiba yake na kanuni yake. Sasa si ndio hiyo kanuni? Na hapa tunasema tutatii, kwani tusitii sasa ile? Alafu mimi tena yani niseme kiukweli tu kwamba mkutano mkuu wa TFF ndio uliopitisha bwana kuiagiza kamati ya utendaji ya TFF kwa wakati ule nadhani 2010 kwamba vilabu sasa elimu itakuwa hiyo na vyama vya michezo kama elimu itakuwa sekondari. Sasa mkutano mkuu ulikaa lini kubadilisha na kuweka degree katika Simba wa TFF ulikaa lini? Au tunapinga au tunabishana na mkutano mkuu wa TFF? Sisi tuko chini ya TFF bwana. Sisi ni watoto wa TFF. Kwa hiyo TFF wanapotaka mabadiliko watafanya, watasema wao kama walivyofanya katika hili kwa maandishi.
Hawa wametoa wapi? Mbona vilabu vyote hakuna hichi kitu? Ndio hoja yangu hapo. Kwenye uchaguzi lakini. Sizungumzie kitu kingine chochote. Mabadiliko tuko sawa sawa kila kitu. Kwenye uchaguzi tu. Vinginevyo basi labda wailishe uchaguzi, watengeneze kanuni, unaona bwana? Basi watu waende katika uchaguzi.
Vinginevyo waahirishe uchaguzi, waendelee na shughuli zingine, kwa sababu yupo mtu ambaye anashika nafasi hiyo kwa muda mpaka kanuni zitapokuwa sawa. Lakini mzee Dalali, swali letu la katika muendelezo wa maswali yetu, unafikiri kitu gani kifanyike kwa wakati huu ili kuhakikisha kwamba amani inatawala? Maana mara kadhaa tumeshuhudia katika chaguzi za vilabu vikubwa hivi vya Simba na Yanga kumekuwa na kutokuwa na maelewano kwa miaka mingi, lakini sasa hivi kidogo upepo unabadilika. Kunayo mapungufu yameonekana. Nini kifanyike sasa ili amani izidi kutawala na uje uchaguzi wa haki na wa usawa na madai yako yashughulikiwe kwa wakati? Nini kifanyike?
Kwanza mimi kwa nishawasilisha kule TFF. Nadhani katibu mkuu wa TFF ndiye anayepanga vikao. Wao wenyewe watajua tu kwamba kwa sababu hata rufaa yangu imesema kwamba nipate majibu yangu haraka kabla ya uchaguzi haujafanyika. Kwa sababu uchaguzi unafanyika tarehe 7 mwezi wa pili, mbali sana. Kwa hiyo naamini tu wao wala kuna tatizo lolote. Watatuita, tutakwenda, tutamaliza. Na endapo hata wao watanikata, basi mimi sisemi chochote. Nitaungana na wenzangu katika uchaguzi. Lakini hisia zangu au kwa sababu mimi kama natetea watu wengine. Unaona? Kwa sababu wao usiniangalie mimi. Kila mwaka maelfu ya Watanzania wanamaliza form 4. Kila mwaka. Wengine hawapati bahati ya kwenda mbele. Lakini hao ndio wanachama vilabu vyetu hivi. Watatamani kwa viongozi, tutawanyima haki yao. Mnaelewa vizuri? Na mimi naomba tu TFF, unaona bwana, naomba yani wazi wazi tu TFF kwamba haya mabadiliko yaliyofanyika haya, basi TFF hebu jaribu waone kwa nini tunapingana na wao. Wao wamesema elimu ya form 4. Kwa nini sisi Simba tunapingana na TFF katika hili? Yaani haya ilikuwa ni maagizo. Maana tumekiuka kuweka elimu ya form 4, kwani tumeiondoa? Tumeweka elimu ya nani? Kwa sababu elimu ya form 4 unaona na kuendelea. Wanaachiwe wanachama wamchague mtu anemtaka. Kama form 4 watamchagua, kama mwenye diploma watamchagua, kama mwenye advanced diploma watamchagua, kama mwenye degree atamchagua, mwenye masters atamchagua, mwenye PhD watamchagua, wao watachagua hata kama professor. Tuachie wanachama wenyewe. Kwa sababu kazi ya mwenyekiti, naona katika klabu ya Simba hakuna ajira pale, hapati mshahara, hapati posho mwenyekiti. Hakuna hicho kitu. Naona? Sasa sisi tuna uzoefu na klabu yetu, tunaona. Sisi mwenyekiti kazi yake kutafuta pointi 3. Naona kuhakikisha timu yake inashinda. Sio leo kuna mahali kuna hela, sio hakuna pesa pale. Sisi nataka pointi 3 kushinda.
Yaani mikakati ya kupata alama tatu.
Mikakati ya kupata pointi 3. Hao wenzangu wataweza? Mimi kidume hao wataweza? Max huyo anaita panga la chuma. Mimi panga la chuma hao wataweza?
Wana Simba wanakukumbuka enzi zako wakati uko katika nafasi hiyo na makubwa uliyofanya. Nafikiri unashikilia rekodi ya kuwa ulichukua ubingwa bila kufungwa. Nafikiri kwa msimu wa mwaka 2000 na kama sio 11 12 na 9 na 10, nafikiri alikuwa Musa Hassan Mgosi alikuwa anaongoza safu ya ushambuliaji.
9 na 10.
Simba sasa hivi sasa inaelekea katika michuano ya kimataifa, sote tunafahamu mchezo mgumu. Rai yako kwa wana Simba na kwa timu yako na kwa wachezaji, nini unataka kuambia wana Simba?
Ndio maana hata siku ile pale kwenye uchaguzi pale, kwenye kuhojiana, niliwaambia hebu kwa nini tumefanya haraka? Tungeacha kwanza tukacheze mechi na Platinum. Haya masuala ya uchaguzi hakuja kutugawa. Tungesubiri kwanza usaili na nini. Kwanza tumtoe Platinum kwanza, tukacheze mpira kwanza, hii klabu ya mpira. Haya tungeacha kwanza huku. Lakini sasa ndio sijui kwa nini kuwaje. Unaona bwana? Lakini nitasema tuna timu nzuri, tuna kijana wetu tajiri Mohamed, unaona anaisaidia timu yake, anaipenda sana timu yake. Tuna CEO mpya sasa hivi, Babla sijui ni mzuri sana, anafanya kazi vizuri, anajielewa, anajitambua, na sisi mimi namuunga mkono yeye na tajiri yetu muunga mkono. Unaona bwana? Tunaamini kwa umoja wetu Simba tutafika mbali safari hii. Kwa sababu tuna CEO mzuri. Hana tatizo, mama anachapa kazi na anaipenda ile klabu. Tunaye Mohamed toka baba yake mimi rafiki yangu, toka baba yake Mzee Gulam, unaona bwana? Au ni watoto Mohamed amekulia mule kama nilivyokulia mimi. Maana mimi jengo la Simba la zamani, nyumba ya nyuma nimezaliwa mimi pale. Mimi nilizaliwa pale Mtara. Kwa hiyo mimi Simba naijua sana kuliko wao wanavyofikiria. Nakulia pale, natambaa pale mpaka napata miguu ndani ya klabu ya Simba mpaka ninakuwa umri niliokuwa nao. Sio vizuri eh? Kwa hiyo mtu yeyote hawezi kuniongopea kuhusu masuala ya Simba. Naijua vizuri tu sana. Mtu yeyote hawezi kuniongopea. Jengo letu lingine, jengo baada jengo jipya, jengo la nyuma liko mali ya Simba ile. Lakini yule alikuwa makamu mwenyekiti Fakhruddin Abije aliuza ile eneo la Simba lile. Nani anajua pale? Sio shanaelewa vizuri eh? Kwa hiyo niseme kwamba tutahakikisha Platinum kwanza atoke. Unaona bwana? Tunamfunga, lazima tumfunge. Hakuna jinsi. Lazima tupate goli 2 bila ndio yule anaondoka. Sababu kule tulifungwa sisi. Kwa hiyo hapa tunahitaji umoja sana na mshikamano sana. Na mimi naamini na naona kwenye mitandao vijana wako sawa sawa kwa maana wanachama.
Unaona? Na sasa hivi hata viongozi wangeita hata mkutano wa matawi pale klabu, lakini naona kimya. Wangeita mkutano wa matawi, tunafanyaje kumuondoa Platinum? Lakini ndio maana mimi nitakugombea sana hiyo kitu. Naona kimya sababu hata matawi yenyewe hayathaminiwi. Hakuna mkutano. Mimi zamani sasa hizi pale mkutano tayari wazee washakuja pale. Lakini hakuna chochote. Lakini mimi nasema matawi kama mnaniangalia, pambaneni kuhakikisha tunashinda, na mimi kama mzee wenu nitapambana kuhakikisha Platinum anaondoka. Ubwabwa wetu, uwanja wetu, kila kitu chetu hapa. Atatokaje?
Nyie ndio mnajua pointi tatu zinapatikana vipi. Kwa kauli yako unaniambia toka mwanzo.
Ndio, sisi ndio wazee wa klabu, tunajua pointi tatu zinapatikana vipi.
Okay, shukrani sana mzee Hassan Dalali kwa hayo machache na mengi kuhusiana na klabu ya Simba, lakini vile vile mchakato wa uchaguzi ambao umeitishwa hivi karibuni. Nafikiri mwezi Februari mchaguzi utafanyika kumpata mwenyekiti wa klabu hiyo ya Simba ambaye anatoka kwa upande wa wanachama. Tunajua mfumo wa Simba jinsi ulivyo kwa sasa. Kwa hiyo nafasi ambayo iliachwa wazi na Mkwabi, Mwina Kaduguda akaikamata kwa wakati, lakini umefika wakati sasa umpate mtu ambaye anafaa na akae kwa muda ambao unatakiwa. Na yeye amezungumza mengi sana kutokana mapungufu ambayo yapo katika mchakato huu na kwa nini amefanywa vile ambavyo vimefanyika na way forward, yani kwamba anafanya kitu gani kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba anapata haki yake na mabadiliko yanatokea kutokana na mapungufu ambayo yeye ameyaona. Mimi ni Mohamed Hussein, shukrani sana kwa kutufuatilia na kutuangalia. Nyuma ya kamera iko Esther Msofe. Kwa heri kwa sasa.
Daje Saloon inawakaribisha watu wote kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kukodisha na kuuza magauni kwa maharusi, duka la urembo kwa maharusi, mapambo kwa ajili ya ukumbi wa harusi, sherehe, hata misiba. Pia Daje School of Hair Dressing and Decoration inawakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujifunza urembo wa ngozi na nywele, kupamba maharusi na kompyuta. Kwa muhula wa masomo unaoanza hivi karibuni. Tunapokea wanafunzi kutoka mikoa yote na huduma ya hostel inapatikana kwa bei nafuu. Tupigie kupitia 0713448899. Daje Saloon inawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nyote mnakaribishwa.